Unatumia how much monthly for food? Food alone.
Inapita 70K.
70K monthly.
Inapita. Sisi kama Waluhya tunakuanga tuko na miko kama sijui 50. Unaona hizo
So guys, ukweli.
Waluhya hizi zote kuna
So ngoja Faustine. Hello, beautiful people, and welcome to today's episode of Karibu Nyumbani, where we're going to be visiting one photographer, a dad, and someone who has had his own share of a beautiful and challenging life. He's going to be taking us through his beautiful home. My name is Njeri Masi, and this is Karibu Nyumbani. Karibu Nyumbani. Hi, Baba T.
Mambo vipi?
Poa sana.
Karibu sana.
Asante, how are you?
Fine.
Nice place.
Thank you so much.
Hey, it looks amazing.
Karibu kiti, karibu kiti huko.
Very cozy.
Kujaribu.
Eish. Eh, ni God.
Ni God. Ni God.
Kama hii ndo ya God, show me your God. How are you though?
I'm doing good.
Thank you for having us today. Asante sana.
Hii ndio maeneo yangu. This is the place we call home for now.
This is where you call home.
Yeah. So but inshallah, maybe in future we'll have a home, a place we call our own.
You will, you will.
Yeah.
How long have you been in this place?
Right now about 2 years.
2 years.
Yeah, almost 2 years actually. Because I used to stay at Githurai back then, like 3 years ago. And then since the accident happened, the tragic story, yeah, of Talisha and me and the mom. And so I decided to vacate from Githurai and look for another new place, because at Githurai kulikuwa na a lot of memories. So for me just to heal and start that healing journey, I had to look for another new place. So I came to Ruaka because also kaa bado tunaishi huko, tulikuwa tuna ile dream ya kutoka kwa block. Sasa ndio hiyo.
Recently mumetrend sana pale na mrembo fulani. Sana sana. Yeah, she's one, there are two. Kwanza leo I want you to make it clear there are two. There are two of them. One publicly confessed of your love, of her love to you. The other one, after sijui you guys went for a birthday, ama which function you guys went, aka delete the whole videos you people had taken nini.
Ilikuwa birthday.
Sasa si tuko who is who?
No, you know now, mambo kuwa hivyo.
Who is who? Huwezi sema mambo kuwa hivyo.
But they are good friends of mine and they're just friends, rafiki zangu.
So they are friends.
Nothing more, nothing less. So no comment.
Friends catch feelings. No. But she confessed her love to you.
Yeah. It's okay. It's okay. You know, that's how you know somebody anakupenda. So now you might, when you're trying to consider some things, you get to see, this one really tried. So I...
Oh, so ni kama it's like we are applying. So now
Hivyo.
you are shortlisting us.
So sasa kama iko hapo, unajua by the way wako very genuine with me.
Oh.
And yeah, mambo yakikuwa mzuri, why not? Why not?
Oh guys, mambo ikikuwa mazuri, mkimbie pale mwangalie kama tungoje tukimbie pale tuone rada because but that was such a bold step for her.
Why not? Why not? Why not? Why not? Why not?
Hey.
It's you know, ni the same way.
How does it make you feel, by the way?
No, ni kama tu the same way me as a man when I approach you, nikufungulie roho yangu. Nini itafanya kwana alikufa? Hapana, si yako. Will you die? Okay, confess.
But she was trolled.
Mazeni, no, that is opinions za wasee. At the end of the day, the same people are trolling her. Hata wengine hawana hata boyfriend ama girlfriend. They're just there.
They are bitter.
They are very bitter, and you know women are so bitter. That is one thing about women, and it's very toxic.
Sasa how would you tell those people that are trolling your friend?
So waendelee tu, sisi twaita tu harusi wakuja wakunywe supu na maisha yetu si endelee. Imagine you talking about somebody you really don't know her, you are judging her.
You've never met her.
Yeah, that is hiyo ni personality yake. Pia mimi niko na personality yangu, yeah. That is how she is, yeah. And we don't have to be the same. You know, we don't have to have the same liking and dislikes nini nini. She just, huyu ni mtu aliji express. So why are you intimidated by her being, her expressing her feelings towards me?
Na mapema ndo best.
Mapema ndio best.
Jiongee tusonge.
Hata kwa hiyo story sasa, Wacha tukunywe juice sasa.
Asante, asante. But this, hey, kwanza pale unakaa fiti na masuti nini?
Hapa sasa. Anyway, this how me, I'm a photographer, right? So picha kama hizi, vitu kama hizi. Hii ni picha nilipiga juzi during my birthday. So mwenye ananidressing anaitwanga Rogers. Hizi ye ni tailor tu, si eti mlipa. So vitu kama hii nilipiga tu screenshot.
Kutoka Pinterest nini nini.
Niliona kwa post fulani ya wase fulani wanatengenezanga manguo kwa majuu. So nikamwambia, "Bro, unaweza tengeneza kitu hiyo?" Ilikaa 2 days ilikuwa imekuja.
Ish.
So nikama hata pia hizi yeye ndo alinishonea hizi.
That was during your birthday?
Hii ilikuwa birthday yangu. So ni picha tu nilikuwa nimepiga shoot ya birthday. Hii nayo nilifanyanga tao shoot kitambo kidogo, ilikuwa during, I guess ilikuwa 2021 hapo ndio nilipiganga hiyo picha, but tukatoa kama art. So unaona zinafanana. Ile nayo nilifanya during my birth, ilikuwa graduation yangu, that is 2020.
You graduated on 2020?
Yes, nilikuwa nasomea KU. Mnasemanga KU hakuna masomo.
School of?
Ilikuwa School of Public Health. Tulikuwa kwa hiyo block 4, ilikuwa inaitwanga 411 ama sijui nini.
Ulisahau.
411.
Aya.
Huko.
A whole public health officer.
Sasa mi nilifanya health records and information management. So niligraduate and that was during my worst year. That's what unaona hiyo picha sina furaha sana.
You were bent.
Juu ilikuwa before date 18 December. That is how tulienda nikapiga tu picha randomly. Mi sikufanya, unajua mi sijaifanya vitu za graduation ceremony.
The graduation ceremony nini?
Nilifanya graduation yangu ilikuwa ina happen juu ilikuwa online, ilikuwa kwa gari tunatoka therapy na Talisha. So hata sikuwa nimefika bado kwa nyumba, but ikaisha hivyo. Sisi hatukuwa na mambo mi sikuwa celebrate tu, sijui tumeenda home ati yo kuna kasherehe, hapana.
Na TikToks, na videos.
And then over there, huyu ni Talisha.
Unakaa poa. And that is Talisha, right?
Hapa alikuwa ako 2 years, hapa alikuwa 2 years.
Hapo alikuwa
Hiyo ni art tu, but alikuwa na scars mingi sana, but kakopoa. And then that other picture hapo tulichukua date 15 of August 2020.
2020.
Yeah, the same day we got the road accident, ndio tulikuwa tumeenda kupiga hizi picha.
Oh.
So the only thing ilikuwa imebaki kwa vitu zangu ziliharibika ilikuwa memory card. Yeah.
This was before the accident.
The same same day.
But before now the accident.
Sasa ile happen, hii picha tulipiga, so tulipiga around saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2. 6 hours later hakuwa na mama yake. 6 hours later. So that's why I chose kuiweka hapo. Yeah, ya mama yake zimekuwa, by the way. Najua unaweza niuliza.
I was about to ask, I cannot see her mounts kwa wall.
Yeah, zilikuwa, but sasa nimeitoa tu juzi juzi because now she used to talk about her all the time. So for her to kufanya nini, like Talisha kitu hajai sahau ni mama yake. Yeah. So akiona tu hapa atamuita Milka, hata kumwonyesha tu kwa simu Milka, atakumbuka vizuri kabisa and she'll be very happy about it.
Wow.
But sasa she doesn't know where alienda wapi. Hata tukienda home kwa kaburi yake, she'll see that.
Yeah, I saw the last time hata akiosha.
Atafurahi, atafurahi, lakini she doesn't know anything about what happened. So the time I moved to this place, nilimaliza nikatengeneza hizi vitu.
The mounts.
Yeah, so hizi pictures.
But there's one that is catching my attention. This one, it's time to write a new story.
To write a new story. Yeah, that is see another it's another new story that I'm writing, right?
Why that?
Yeah, of this journey of fatherhood. And also, yeah, unajua life does not stop for anybody. The world doesn't stop because you're grieving.
Oh yeah.
The world doesn't, you know, the world doesn't care, by the way. You have to take care of it. You have to take care of your own feelings.
Doesn't care.
You have to take care of everything. And you just have to be you. So that's why niliamua niweke hiyo. Alafu hii ni tu ya presentation ya gari because mi ni mtu wa magari gari most of the time. Alafu nikasema blessed and highly favored because of this baby. God chose to keep her for a purpose.
For a purpose. Definitely.
Yeah. We just don't know why, but that's why iko hapo.
Definitely.
And then over there, hii nayo ni, yeah, hii nayo tulikuwa tumeenda Huko Juja.
Baba T na T.
Unaona vile nguo yake imechafuka.
Kuna matope kweli kweli.
Hii siku alikuwa hii kichwa unaona ni vumbi mzima.
Hey.
So hii nilikuwa nimeenda kufanyia shoot client huko, but nikaamua tu nipiga random picture and that is how nilipiga. Ukiona ni maua nilikuwa, she really likes flowers.
No, she's very beautiful.
But huyu anaoganga, huyu anaoganga.
Na mchanga.
Huyu anaoga. Bado vidole zake zilikuwa fresh fresh kidogo. Because alikuwa na scars kwa kichwa, hizo cuttings zote zilikuwa hapo. And that's why iko.
Sasa you are the one who used to wash these clothes na ututumatope.
Ai, hizi sasa hizo siku hizi ulikuwa unakanga kwa jik kwanza ikae kama 2 days.
Ndo isoak kwanza ishukishe stains na nini na nini.
So hii nayo ilikuwa juzi juzi tu during Talisha's birthday, yeah.
This is T, the birthday. How old is she now?
So hii kako 6 years.
6 years. So and she's very beautiful.
Sasa kana kasupu.
Hii ni gown bana.
Hii ni gown.
Aish.
Mtoto amevaa gown mbele yako. Mambo ni gani?
Hey, that was shit.
Yeah, sasa anyway, I really love this picture.
Hey, hey.
Hii picture nilipiga na kuna ingine nilipiga. Ako na picha mingi sana zinakaa za hii gown na kuna ingine ya pink. So niliamua niweke hivi juu nika princess. Alafu hizi zingine ni gifts tu hizi.
Ah, she's very beautiful.
Hizi ni drawings.
Drawings nini nini na zinakafanya.
Hii kuna boy anaitwa Dre alidraw. Hii ingine ni Madi Arts alidraw. Unaweza contact tu.
Na hii pia.
Hizi zilikuwa gift, hizi zote ni gift. Kuna mama Talisha iko but Talisha aliivunja. Ilianguka chini, tulikuwa tunasongesha hii ikianguka chini.
Ah.
So that's why niliitoa, but natafuta frame yake ndo niweke ndani.
Nice, nice.
Yep. So this how hizi ndo picha niko nazo hapa.
No,
Meanwhile kuna zingine ziko na hiyo side side ingine niliweka kama mbili huko. Ziko kwa ukuta huko, kwa hiyo ni ya kwenda kwa guest.
I cannot help it but stick here. These are so many books, Baba T.
Hizi sasa hata
When do you read and you are a busy man?
hizi hata sisomangi, hizi ni deco lakini vitabu.
For aesthetics.
Actually ni vitabu za kusoma.
Si ndo naona hizi si zile deco books.
Wacha nikushow. Unaona hizi vitabu za kusoma ziko na kuna knowledge huko, lakini sasa Afrika kusoma ni ngumu. Ukitaka kuficha information kwa nia chukua tu kitabu.
Hide it in the books.
Hata weka pesa kwa kitabu.
So you don't read, you just buy them.
So hizi kuna zenye nasomanga kama hii Good Morning Holy Spirit mu isoma. And then
Oh, hii ni ya for your spiritual nourishment.
yeah, alafu kuna hii kitabu nayo tulikuwa nayo, tulikuwa na Milka kitambo, unaona? So hii kitabu aliniach, like yeye ndo alikuwa amebuy. Tough times never last but tough people do.
Tough times never last. Oh, tough people do.
So tunajua yeye alimaliza, yeye alisoma hii kitabu yote. Then sasa hii ndio kitabu alikuwa anasoma hiyo time before the tragic nil happen hivyo. So akaniachanga tu hii book. So hii book huwa naisoma sometimes. Unaona?
It brings back the memories.
Yeah, like sasa hii ina kumotivate. Hii kitu ndio ilifanya nika fight through hadi saa hii.
This is one of the things
Tough times never last, but tough people do.
tough people do.
So I have to be, you have to, You have to be tough.
You have to be tough. The world doesn't care.
It doesn't.
Hey, today I'm learning. Bana, hey!
Bwana, you have to fight in survival for the fittest. So basically hizi ni deco tu. Hii 25 so 5 sama hii sijui ni 800 plus hii ni 500, but unaweza weka marashi ndani the same, hii diffuser hii, but unamwaga tu nini ndani.
They are very adorable. Eh. Oh, hii ni ka diffuser.
And then hii nilichukua China Square plus na hiyo kioo plus hii diffuser ingine hapa, hii ya hii ingine. Kuna hii nilichukua China Square.
This one was like how much?
Ilikuwa karibu 5K. Ilikuwa 5K ama 3K. I guess ilikuwa 5K ama 2K. But Talisha hata share haribu sasa amevunja vunja kidogo.
Imevunjika. Iko na cracks.
Iko na cracks. Talisha alifanya ile kitu man.
The cost of being a father.
Hey! So hiyo iko na marashi yake but iko poa, inaweza badilika badilika colors.
Inakuslap. Oh.
Inaweza badilika badilika colors yenyewe, inaweza ka blue, green, purple.
Blue, green, purple.
Vile unataka tu kwa raha zako.
Kwa raha zako. Na uko na silver button. Congratulations.
Asante sana. Hii ni Malkia Force.
Hey, Malkia Faustine. Guys.
Hii nayo hii nilipewa last year pale tukapiga kitu inaitwa the Dawn Effect.
Hey.
Actually ilikuwa kwa YouTube channel but unfortunately kuna jamaa alinifanyia ile kitu.
It was one of the videos.
Nilihackiwa, huyu jamaa akanisaidia sana kurudisha back my channel 2 times, but later akakuja akachange ownership juu alikuwa anaenda majuu. Sasa akadhani sitajua ni yeye, na kadelete video zangu zote za matanga, anything Talisha's journey, every memory I created for Talisha all.
Oh, the memories that you are keeping. Ah, yeah.
So tena nimeanza ku create tu freshly.
That's
At least kuna video zingine nitashoot za ku narrate to the stories to motivate one or two people there.
Sure.
Yeah, so yep.
Very important. PS5 nini nini?
Ah, hii nani nilibuy 2020 hapo, stress ilikuwa imeninyorosha kabisa. So PS5 ndo zilikuwa zimetoka. That time ilikuwa 145K.
Sheesh.
So ilikuwa kama birthday gift tu.
Bwana, you are rich. You are just giving figures and figures.
I'm not rich. Sasa hii ilikuwa mpya that time. Sasa hii iko around 90K sasa.
But still, that's good.
But vitu zikitoka mpya it was very expensive.
Ziko juu.
Juu ilikuwa inakuja na hii pad moja, ilikuwa back then ilikuwa 14K.
So,
Sasa I guess wanauza 10K ama 12K hapo. Console hivyo, kuna hiyo kitu yako ya kucharge hapo. So huku kuna ka hivi. So mostly mimi hucheza.
Now, did you set up this place yourself ama someone helped you?
Yes, mimi peke yangu, mimi si mtu wa deco, lakini niko na taste.
I
Niko na taste. Hawa ilikuwa inakaa hivi by the way.
Akona taste.
Unajua watu wanaweza dhani ilikuwa inakaa hivi. The house ilikuwa na color ingine mbaya sana, ilikuwa color green.
Inakaa fiti. Kikuyu landlords.
Guy, ilikuwa inakaa vibaya, ilikuwa inakaa color green ama sijui vitu gani.
Kikuyu landlords. Yeah.
So nilika kwanza wrap mara ya kwanza, nikaitoa wallpaper I mean, and then ilikaa for like one year nikaitoa, nilitoa juzi juzi ndo nikapaka color ya white.
Inakaa vizuri.
Yeah, nikaeka color white. It's very awesome.
Even the lighting, you change the lighting.
Late, kila kitu nilichange. Mimi hadi shower yangu alibadilisha. Sasa inashikilia hivi kidogo unaeka huku.
Sheesh.
Washa huwa sikia vizuri.
Kujinyunyuzia tu, kujinyunyuzia tu.
Hadi bedroom lights walibadilisha.
Haya.
Walinieka hadi doorbells, unaona sasa hivi ugongi gongi hivi, usikuwe kama Mluya hivyo, hapana.
Inakaa fiti. Kufinya tu, kufinya tu.
You have
Unafinya tu. You just press, you just press.
to press, yeah. And then yeah, you don't usipress sana.
Ni hivyo tu.
Just once nitasikia. Yeah, so walinieka hiyo, kuna hiyo doorbell ni 1500. Hiyo I guess ni 8500 or 7500. I have that one also. Hizi ma switch pia nilibadilisha. So unaona zinakaa color gold hivi.
Everything, yeah.
Hizo ni around 1500. I like plants a lot. Sasa unapata hii maua na ile ingine. Kuna hiyo na hii hapa. Mi hizi ni zinakaa kwa nyumba zinamea. So that's why huwa naekelea.
They are live.
Yeah, naekeleanga maji each and every time. Sasa carpet ilikuwa gold, niko na carpet ingine kubwa ni venye nimetoa juzi.
The wall
So hii carpet mostly dogini imechafua. Tuko na kapuppy kanaitwa Tana.
Tana.
Talisha was given as a birthday present. That was the best birthday present because she was so lonely and now she has another friend again. But akona live toys.
Akona live toys. We.
Kako very playful by the way.
Looks nice.
Yeah, hizi zingine pia nilichukua tu Instagram, hizi tempered glass, hizi meza, deco books ziko hizo nilichukua pale.
Grey.
Deco books nilinunua River Road, hii ingine nikanunua pale hiyo House of Leather. Pia hii nilichukua House of Leather. Hizi maua ni 500, kuna za 750 pia ziko hapo. So hizo tu maua hizo around ni kama 3K hivi.
Chi. Chi.
So basically this is how my sitting room looks like.
And it looks nice. And you love gray and white.
Mi napenda grey juu sasa si chafu.
Hapa ni dining.
Dining iko na kapeti yake juu pia kuna baridi, usikule alafu ukisikia baridi.
Ukikanyanga floor.
Alafu niko na heater hapo, charger hapo ndo mostly mi hueditia. Kuna kitu na
How often do you guys use the dining? Unajua dining tables kwa nini?
sisi ukulia tuko very, by the way, niko very disciplined hapa. Talisha kiti yake ni hii hapa, Talisha ukalia hapa, mimi hapa. Sasa tunakalia hapa, sister yangu yeye ukalia hapo hivyo, unaona hapo.
Talisha, Baba T, Auntie Ati.
Mi hapa kaingia, kuna kijana kaingia anakalianga hapa, so unapata already iko full already, so unaona. So sitting room, dining ni hapa tu, maji unachota pale juu sasa chakula isikunyonge na kuna maji. Basically ni hivyo. So hapa kuna ka hivyo.
It's very cozy, very cozy.
Yeah, alafu sasa tukienda huko exactly kijana na taste, yeah.
Na carpet pia ni grey na white. Hey, clean boy, clean man, clean gentleman.
Sasa huko ni maskani ya jikoni, the way to the heart of a Luhya man or any other man.
Kitchen, kitchen. A man's, ay, ni a man's heart.
Basically, it's a Luhya man ni chakula. So huku ndio maskani ya chakula. Fridge sina ile kubwa, kuna wengine wako na fridge kwani na milango, niko na screen pale.
Double doors, nini nini.
Niko na screen pale una type.
But
Anyway, mimi nilichukua hii ndogo. Talisha kitambo, Talisha karibu aingie huku ndani.
hey, and it's soaked with this economy.
So
Baba T, Baba T.
ngoja kidogo, ngoja kidogo. So si ati iko hapana.
Hey, show us the cult.
Sasa hii hapa ni chakula tu. Mostly mi stock vitu juu ya nafanyanga shopping like sasa shida yangu ni shopping. Aki mimi hufanyanga shopping sana. Most of the money, hii pesa zenye mimi hupata hata nikienda job, unapata nimebuy food sana.
Approximately unatumia how much monthly for food? Food alone.
Inapita hata 70K.
70K monthly.
Inapita. Alafu sasa huku ni place tu huwa naeka dawa huko juu ndo Talisha asipitie.
Bwana. Bwana, you are stocked. Show us your ways, guys.
So hizi vitu za Talisha, unaona vitu za mtu wetu.
DM this guy.
Unaona vitu za mtu wetu, si eti nini, hizi ni vitu za mtu wetu, hakuna kitu ingine.
Eish.
Chocolate zake ziko pale, ile siku amebehave vizuri, amefanya kitu imenifurahisha.
No, unamreward na chocolate.
Namvunja kamoja, namvunja kamoja ama nampatia nini. Lazima nimreward ndio atakuwa na keep on kufanya kitu mzuri, yeah.
I keep up, yeah. Very, very important, by the way.
Very important.
Now, how often do you cook for your family?
Mimi it depends, it depends.
As a Luhya man.
Juu sasa kwa hii nyumba nimekuwa nikiingia juzi juzi late sana. So kupika ni ngumu, but napatanga sister yangu amepika juu anatokanga job mapema sana pika. Watoto sometimes wakitoka shule food inakuwa iko ready. Juu inakuwa imepikwa already imewekwa tu, so ni kuchemsha. So hapa ndio sink iko. Hizi nazo tulikuwa tumeka inaitwa contact paper. So unaona hii si color hii, hizi macabinet.
Oh.
Hizi ni contact paper nimekuwa na watu.
Lakini unapenda white na grey. You see, tena grey, white.
Hapa hii top tukeka ikwe black ya marble. Tu vitu kidogo kidogo tu, si vitu mingi, ma storage buckets ziko hapa.
Your storage, bwana, you are very organized, by the way.
You have to live life with order.
You are very organized. That one I must give you. You are very organized. Guys, he's very clean.
Yeah.
I wish you muone kwa ground.
So mimi mtu mwenye anakuja kwa ni lazima you have to very clean.
First qualification. Keeping up with this guy's cleanliness.
Yeah. So unaona storage hizo sasa, maunga ziko huko juu, maskari ni nini hizo za kuwipe nini.
Yeah. Hey, bwana.
Hii ni 4x4 tu, hii ni si electric, hii ni gas, iko na oven yake.
Na backup.
Sometimes zinaishanga zote pamoja bana, unapika ugali unapata kameisha. Unaona sisi kama Waluhya tunakuanga tuko na miko kama sijui 50. Unaona hizo
So, guys, ukweli.
Waluhya hizi zote kuna hadi kuna kingine kaliisha we.
Ngoja Faustine. No, just wait.
Hizi zote unaona hizi.
Sasa hii mwiko, what do you do with this one?
Sasa haka nikakutengeneza soup.
Hey!
Haka nikakutengeneza soup, alafu haka.
Akona all sizes, all shapes.
Sasa kuna hapa ya ugali.
Ya ugali ni
Kuna ya ugali ni unajua inafaa unaona hata hii inafaa iishe. Sasa hii tunafaa nitafute ingine.
oh.
Hii sasa hii si mzuri sana. Unajua sasa kwetu Western hii ni zile ndogo. Unajua sasa huku juu huku ni Nairobi.
Hey.
Ukienda Ingo kuna meko. Meko ile ya udongo iko 3 in 1.
Yeah.
So unaekanga kuni kama tatu ndani zinaanza kuwaka. Kuna sufuria ni black, ukishika hivi inabaki kwa nguo. Sasa hizo unashikanga, mwiko ni kubwa. Unapikia watu kama 7.
Ugali.
Sasa kama umezoea kupika mchele, kama umezoea, unajua kamlia kadogo kaka katalisha kanakulanga.
Na nina si watu saba. 7 Luhyas. 7 Luhyas. Kenya ni kagonjwa.
Sasa ako ni kagonjwa.
Kamluya kadogo kagonjwa.
Na ako ni kagonjwa ako.
Kenya kana appetite.
Ako kamekuja ni kuonja tu chakula. So Waluhya tunakuanga na ile kubwa.
Hey!
Sasa inaitwa kidea ni ngumu lakini unasoga vizuri.
Na Kikuyu ni una kimaa.
Sasa nyinyi mna kimaa. Sasa kama una nguvu wachana na Mluhya. Mluhya anakuvunja. Wachana na yeye. Waluhya sisi tunakulanga kwanza upikie ugali ya wimbi na iko na muhogo hivi ndani.
Hey! Na amewawarn.
Alafu nini ingine?
Mhogo.
Muhogo, mahindi.
Na mnaweka hadi wimbi.
Sisi kuna vitu zinaitwa thimbetete. Hizo ukikula ni ngumu kama maisha ya Wakenya saa hii. Unajua tunateseka. Sasa hizo ndo zinanipatanga shida. But mostly this how ni marriage tu hii place inakaa, kuosha vyombo hapo, kupika, hizo vitu zingine.
Inakaa smart.
Alafu jikoni si kubwa sana but inakaa hivi. Huko kwingine ni balcony.
But it's serving, right?
Ya huko ni balcony, almost tunaweka nguo. Sio kuko vizuri sana but kutakuwa tu poa. And yeah, bedroom ya Talisha pia iko huko. Iko hiyo side nyingine. Mimi sasa bado sijaimalizia sana but in future mtakuja kuiona vizuri sana. Maybe mkuja kwa YouTube channel yangu pia.
Definitely. We are very ready.
Yeah. Roho ya Mluhya tu kutulizwa, patie chakula.
Uko kwa tumbo.
Mluhya ananga maneno. Mluhya ni chakula tu peke yake na ako sawa.
Bora kameshiba, kamekunywa maji.
Sasa kamekunywa maji hata Talisha ukimpatia chakula anatulia. Hata kama alikuwa analia anataka nini anatulia.
Talisha ananga a touch of Kikuyu, unaonanga unasema, hey, this one is not from Kakamega.
Huyu alifuata nyayo za baba yake.
Haya.
Hapana.
Haki.
But the mom really used to cook, yeah? She really used to cook very delicious food. But sasa supu alikuwa amezoea, kulikuwa zufu, kuna zufu alafu kuna supu. Ni kama nimekuguza. Lakini hapana jali. So kuna difference ya supu na dhufu.
Hey. Nadhufu.
So unajua, sijui nikuonyesha aje. So unajua, acha nikuonyeshe ingine tena. Unaona? Sasa difference sasa ya supu na dhufu. Unaona?
Ah!
So msichana Mkikuyu akikuja kukupikia atajaza hapa, hiyo ni supu.
Wewe.
Hiyo ni supu kwake.
Na ameweka nyama kuota.
Na alafu sasa sisi Waluo tunaweka hivi kidogo. Kwanza sisi hata hii ni kubwa.
Ah.
Sisi supu yetu ni hivi tu.
Unaweka hapo.
Tukisema supu ni hivi, unaweka tu maji kikombe hivi kwa nyama, unaweka kidogo.
Ni a touch of soup.
Hatujasema tunataka kumop nyumba, hapana. Sasa mimi I really like a woman who can cook nicely. So bedroom yangu, hii nyumba ni 2 bedroom. So tuko na 2 bedroom zote ziko en suite. And yeah, one bedroom iko na bathroom na choo ndani, then nyingine iko na bathroom ndani but choo iko nje juu ya pia guests wamekuja kwa nyumba.
Yeah, common toilet.
Yeah, exactly. Bedroom yangu nayo iko tu simple, haina vitu mingi, ni ile wallpaper ya inaitwa black hivi, iko na hiyo design ya bed yangu pia hapo ndio iko hiyo fiti, nikapiga rangi ya white pia. Wardrobes, manguo zangu zimejaa. Mimi ni mtu wa masuti. Mimi ni mtu wa masuti Hii luku naye mimi hupiga nikaa ilinikosea, unaona?
Unapiga luku asi.
So maviatu mimi ni msee wa masneaker.
Can I see your favorite shoe?
We, favorite shoes zangu mimi we. Naweza kuletea.
I want to see the favorite shoe.
Mimi niko na viatu guy, mimi viatu zangu zote ni favorite. Siwezi nunua kiatu ni si favorite.
Hey.
So I guess viatu zote pale ziko favorite. Mimi napenda ma Jordan sana ziko pale. Mimi ni msee wa ma high cuts mostly.
Na most expensive yenye umebuy yenye ukatoa hivi pesa and you were like, hey.
Sasa sijabuy, kuna kiatu nilipewa juzi na wanaita Kelpa Collection. Wako hapo Tao tu karibu na ile Naivas Lifestyle. Ilikuwa worth 13,000. Hii kiatu inaitwa sijui Marco Cassetti.
Marco Cassetti shoes.
Hadi sikuangi na vitu kama hizi.
But ama si hii Luciano Bellini.
Ndio hii hapa. Sasa hii ni pure leather.
English wewe.
Sasa hii sasa ni ya kuvaa.
Hii ni leather ama corduroy?
Hii ni leather. Sasa hii hufai kuvaa na socks hii. Hii unavaa bure hivi.
Utakaa mshamba.
Sasa kama uko na kitu inaitwa, kuna suti navaa very soon ya Valentine's.
Valentine, hey, Valentine, hey, Valentine wewe.
Sasa si unavaa vizuri na hii hivi.
Na suti.
Watu wangu mtaniweza. Sasa hii iko hivyo. Sasa hii ndio kazi yake ni hiyo sasa.
Inakaa fine.
Me time is money for me and I have to. Mgongo inaniuma kila siku nikivunjika. Alafu kuna msichana mahali anataka nimpatie hiyo pesa. Kianani. Na kula pesa yangu.
Ujikute.
Oh, nijikute. Lakini unasemanga nijikute alafu unajikuta. Kina kuramba.
So you send money.
Mimi mtu hawezi kula fare yangu. Hii hapana. Mimi ni stingy, Waluhya tunakuwa stingy.
Unaenda kumpika.
Yeah, si Subaru iko.
Oh wow. Oh.
But you're good people.
You are good people.
Yeah.
Baba T, now your last remarks to our viewer na mahali wanaweza kupata to see your photography work and maybe someone that wants to book you.
Mimi. Amen. So for me, you can get me on social media as Baba Talisha, Baba Yao, Baba T. Just type Baba Talisha on TikTok, Baba Talisha. I have two accounts, Baba T na Baba Talisha. On Facebook, Baba Talisha. Instagram, Baba Talisha. YouTube, you can get me at Baba Talisha or at Malkia Faustine. Ama hata ku Google tu mahali popote utapata Baba T. So I normally do photography, I'm a content creator, I do marketing, influencing, hizo kazi zote. So kama uko na kazi kama hiyo, you're maybe doing a wedding or a show or any commercial shoot or you just need marketing videos, you can look for me anytime, any day. Namba yangu inakuanga 0711 691953. You can call me anytime, lakini kukuja na mapenzi huko ni shaka hola kama kawaida. Nimeblock hadi namba za West kama 15 huko.
Yeah.
Mimi I don't, I like to sweat to get things. Isikuje ikasemekana siku moja mimi ndo nilikuwa na sponsor huyo kijana.
Yeah.
Kuna mama fulani sijui anakuweka, kuna sijui kadem kana, hapana, mimi sitaki kuwekwa. Wacha niteseke.
Na umejiweza.
Niletee kazi. Ningekuwa nataka kusponsiwa, sasa ningekuwa na masponsor kama 15. Kila mwaka niko na miezi ngapi? 12.
12.
Kwa January, February, March, April, But that is not who I am, eh? So me, I like working very hard. I like getting things. Hakuna kitu mzuri kama kuspend ile 500 yako yenye umework so hard for na kuna mtu amekupatia 500K. You will use it carelessly because you are given. You don't know how much hustle you went through to get that. Say is that just live your life, be moderate, don't be like them. If you don't earn like them, don't spend like them.
Hey, I'm shocked today. But guys, ebu comment below and tell me, what is that one thing that you've just found out about Baba T that you didn't know? Me, I've said mine. And also comment below and tell us who do you want to see next on our next episode. Until next time, my name is Njeri Mercy and keep it Tuko Extra. Bye.